Nianze na wapi nimalize na wapi, kando katikati, haya twende basi. Nianze na wapi nimalize na wapi mimi kando katikati, haya twende basi.
Cheza na wewe kidogo tufanye collab, sema tu sauti yangu. Oi, huyu hataki introduction kama ulivyomsikia Dazlah Kiduche. Yaani tukisema kutoka Mombasa ambazo zimewahi kuhit countrywide. Hiyo lazima itakuwa top 5 ama nimekupamba.
Nyimbo ya kwanza hiyo mpaka leo, mpaka kesho.
Na number 1 nitakuwa danganya. Wewe uamini hiyo ndio nyimbo number 1 kutoka Coast?
Hiyo ndio nyimbo namba 1. Hiyo ndio nyimbo ambayo imehiti katika nchi ambazo hazijui Kiswahili na watu wakaielewa, na nikaenda kupiga show na watu wakanielewa.
Ilihit nyimbo gani? As in nchi gani?
Nyingi tu.
Ulienda kupiga show wapi?
Nenda kupiga show Mayotte, nikaenda kupiga show Dubai, nikaenda kupiga show yani nchi kibao sana hiyo.
Ni Dazlah Kiduche. Tukianza na kuomba tu tafadhali usubscribe kwa sababu it's going to be a very bumpy ride. Huyu jamaa tutaongelea kuhusu mahusiano yake. Huwa hapendi kuongea lakini hapa lazima tuongea. Tutaongea kuhusu ndoa, sio yake, zake. Sawa? Alafu beef zake, ushirikina pia tutaongea. Lakini in the meantime, yeye kama Dazlah, acha tumpatie nafasi, yani kama kibiashara. Tuongelee kuhusu EP yako.
Yeah.
Iko na nyimbo 5. Aha.
Yangu iko na nyimbo 5. Ndio, iko na nyimbo ambayo inaitwa Naogopa, iko na nyimbo ambayo inaitwa Natamaa, kuna nyimbo inaitwa Waru, kuna nyimbo ambayo inaitwa Baisho na Pisikali. Ni EP kubwa sana ambayo imetoka juzi, nadhani sasa hivi tuseme iko na siku 2 peke yake, lakini tayari ni habari ya mjini.
Katika hii EP yako nyimbo gani ni favorite yako?
Okay, mi favorite yangu kusema la kweli ilikuwa Waru. Lakini tangu itoke yani imebidi yani zote zimekuwa favorite yangu kwa sababu ni ngoma ambazo zimependwa na kila mtu, kila mtu na ngoma yake. Yani hata mimi mwenyewe nimekorogeka, imefika mahali nimesema basi itabidi zote ziwe favorite kwangu. Ndio, sio mimi, timu nzima yani timu ya nani ya Shirko Media yetu tulikuwa tunaamini bwana hii Waru ndio inakuwa itakuja kuwa nyimbo kubwa, lakini unajua tena mashabiki sio sisi. Ni ngoma ambazo zote zimependwa.
Ona ile by show. Ile mkimarket vizuri. Kule Uswahilini. Ah bro, kwenye maharusi itapigwa sana sana. Kwenye maharusi itapigwa sana.
Watu wengi wanasema hivyo.
Though napenda inaitwa ni Tamaa.
Tamaa.
Pale wewe uliimba, tuongelee kuhusu tamaa alafu tutaenda kwingine. Niambie kuhusu tamaa. Ile mistari ya kwanza pale ukifungua.
Nishajiuliza mara kibao vitu gani ya moyo.
Ya ngoja usinungunike, imba.
Nishajiuliza mara kibao vitu gani vya kujizuia moyoni, nisiwaze sana juu yako. Kitambo kachanitupisha mbao, au mapenzi yangu hayaoni. Kaona bora ende zake, ndo maana kaanza vituko tugombane. Kaifukuta mifuko kisamane.
Nani huyu? Nani?
Sio mtu ni
Tuna info ya kwamba hii ngoma ina kwa kiwango kikubwa, yani almost 100% ni ya kuhusu maisha yako binafsi.
Labda kama iliingia kwenye maisha yangu binafsi, lakini mimi wakati naimba sikuwahi kujifikiria mimi kwenye maisha yangu, labda nimeshapitia kitu hichi katika mapenzi. Hapana, mimi nimeimba kwa ajili ya watu wengi, unaona wale ambao wamepitia issue kama hizo katika mapenzi, watu wengi ambao wamepitia matatizo ya tamaa nini katika uhusiano wao. Ni vitu ambavyo vipo, sio mimi peke yangu, watu wengi vinatokea. Lakini wakati wimbo tunakuwa tunaurekodi mpaka tunauandika, hatukuwa na idea kwamba eti inalenga mtu fulani, inalenga mimi ama inalenga mtu fulani. Hapana. Yeah, ilikuwa tu iko randomly tuimbe wimbo ambao unaitwa Tamaa. Hata jina pia ilikuwa hatujui. Sisi tulifanya kurekodi tu bwana, tuimbe nyimbo ya nani ya mapenzi, yani breaking song, na ndio ikaja ikawa hivyo.
Wengi wanaamini kwamba ulimwimbia Liz pale.
Na hapana.
Sawa. Baada ya kwamba Kide Kide ilivyokuwa inafanya vizuri, uliachia, ilikuwa ni Bangereba remix na hiyo.
Yeah, Yeah.
Alafu kuna hii time ulifanya na Sirasara.
Yeah, hii cheza kidogo.
Yeah. Cheza kidogo. Then all of a sudden Ukadrop hivi. So watu wengi walisema kwamba ni kwa sababu ulikuwa umeachana na Liz ambaye alikuwa anakusupport kwa kiwango kikubwa katika mziki wako, na pia watu wengine walikuwa wanasema ulikuwa umekuwa na kiburi, ukawa umeshindwa kufanya kazi na watu, ndio maana ukaanza kushuka. Then hapo ndo kulikuwa na kile kimya kirefu sana hapa chini chini, mara kidogo tukasikia umeachana na TV, mara kidogo kidogo hivyo ukaenda tukasikia umekuwa signed Nairobi. Then juzi juzi ndio hiyo kwamba umetangaza rasmi kwamba umechukuliwa na Shirko. Hebu tuelezee katika hicho kipindi hicho ni kitu gani ambacho kilikufanya ushuke na kulikuwaje hapo katikati kabla upate na kina Shirko?
Kwanza turudi hapa kwa kiburi. Unajua mtu akikwambia kwamba Dazlah ana kiburi, inafaa ueleze ana kiburi cha vipi ama ulifanya nini mpaka Dazlah anakuwa na kiburi. Mimi ni mtu mmoja ambaye mkimya sana. Nadhani labda ukimya wangu ndio unafanya watu waone Dazlah ana kiburi. Mimi si mtu wa kuongea sana. Na mimi ni mtu wa kukubali jambo haraka. Unaona? Lakini once nikiona ile jambo halifai, huwa nalikataa. Sasa ndo pale watu wanakuja wanasema Dazlah ana kiburi kwa sababu Dazlah haongei mambo mengi. Mimi ushaniona nikiwa katika watu wengi ambao sijawazoea, mimi siongei, ukaa kimya. Sasa kile kimya changu ndio tunakichukulia kama ni kiburi.
Yeah.
Lakini kile kimya changu ni kuepusha uhasama, kwa sababu mimi naweza ongea kitu nikadhani kwamba nimekufurahisha wewe Machampali, kumbe kile kitu kimekukwaza wewe. Usiniambie, utatoka utaenda utakaa na mtu mwingine mahali. Unaona, utaanza kumwambia ah, Dazlah bwana aliongea hivi bwana ameniudhi sana. Ili hali si ni binadamu, tumepiga story nikaongea nini na nini ikawa hivyo. Ndio maana naona afadhali nikae kimya. So kile kimya changu watu wakaanza kusema ni kiburi, alafu pia kujiwekea standard kwamba bwana mimi katika kazi nataka tufanye hivi, labda kile watu pia wakaona ni kiburi, labda watu walitaka kule bwana wakiniburuza bwana tufanye hivi, mimi nikubali haraka haraka tayari bwana acha mimi nifanye kwa kuwa watu wamesema nifanye. Unaona? Na kiburi nimeshatumika sana bro. Nimeshapiga show nyingi sana za bure, na katika hizo show sipata hata shilingi. Nakuja na madancers kabisa wengi kabisa tu. Wewe mwenyewe unajua shindo langu. Nakuja na team Vunja Stage tunapiga show, lakini ukiondoka hapo unaangalia hamna hela unapata.
Vunja stage.
Ama unaishia kupata shilingi 20,000. 20,000 itanipeleka wapi? Kwa sababu niko na madansa wanataka kulipwa. Hapo hapo kuna jamaa anajiita manager anataka 50%. Mimi naishi vipi? Kama ni wewe, kwa nini usiwe na kiburi? Mtu hajui unakula nini, anakuona umefika kwenye stage, kwenye show umeng'ara, madansa wameng'ara, hajiulizi zile hela unatoa wapi. Unaona? So ukija ukikataa jambo lake anakwambia bwana una kiburi. Anataka ufanye kazi na wewe ili akutumie, ukikataa anakwambia una kiburi. Tuache maneno maneno, figisu figisu. Maana labda hiyo ndio ilipelekea nilifika mahali nikaona mbona kila mtu ananichukuliaga hivi? Unaona? So baada ya kufanya hizo ngoma kukaja kukatokezea issues kibao, kwamba issue na management, kwamba kulikuwa na vitu fulani tunafanya ambavyo hata kama msanii sifai kuvifanya, kwa sababu wewe ukiwa kwenye management unatarajiwa bwana ufanyiwe vitu fulani kama msanii, lakini unarudi unakuta vile vitu unavifanya wewe kama msanii.
Vilikuwa vitu gani hivi?
Mambo tu ya promo nini, kusukuma mziki, inabidi wewe ndo unaongea na watu bwana nifanye hivi, ama management inakwambia bwana wewe pigia mtu fulani. Ukimuuliza bwana wewe ni manager, mbona usiongee naye? Anakwambia bwana wewe unajulikana sana, wewe kama unaamini ni manager wangu mpaka mimi nimekuwa msanii mkubwa, mbona usipige simu bwana, mimi manager Dazlah, nataka bwana Dazlah tumfanyie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio biashara inapokwenda, lakini sio msanii tena anaweza kutafuta sijui mtu fulani bwana vipi, mtu anakuuliza wewe kwani una manager wewe? Manager yako kazi yako ni nini? Hii manager ndo anafanya nitafute mimi tuongee biashara, sio wewe. Wewe ni msanii, bora nakushusha kiasi hicho. Unakuta unavumilia, yalitokea mengi, unaona watu wakaanza kuongea bwana achana na mtu fulani, lakini mimi ni mtu mmoja yani. Oya, mimi bwana ni mtu mmoja ambaye nina roho moja nyingine tofauti. Mimi nikiamua kufanya kazi na wewe bro, mimi nakufa na wewe. Unaona? Hata kuna kipindi fulani katika management yangu ya nyuma, alikuwa anatukana ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa anatukosoa.
T.
Hata ikawa vipi, yani mimi nilikuwa nalia naye. Lakini ikafika mahali nikaona da, mtu mmoja ambaye namdefend, alafu baadaye anarudi anaambia bwana Dazlah, wewe bwana umekuwa mzigo. Nimekuwa mzigo kivipi? Mzigo kivipi?
Alikuambia kwamba umekuwa mzigo.
Hiyo ndo kitu ilinifanya mimi sasa.
So hiyo ndio sababu ambao
Sikiza, hiyo ndo kitu ilinifanya mimi nikarudi nijifikirie. Imefika mpaka naambia mimi nakuwa mzigo, nimekuwa mzigo kivipi? Mimi nikipiga show tunakula 50-50 brother.
Katika ile 50-50 bado mimi narudi nakaa na madancers wangu ujue nyumba moja. Simutishi hata shilingi kwa sababu yeye ni manager, hata shilingi bwana wewe vipi niko na madancers sasa mwanangu tumepungukiwa hatuna kitu. Tuna hustle kichizi na kisha vizuri. Aulizi wanaishi vipi? Wala mimi aniulizi naishi vipi? Brother, alafu leo unarudi unaniambia bwana wewe nimekuwa mzigo wakati mimi napiga show napata shida, naumia, navunjika. Mimi kuna show nimeumia mguu, show fulani ya Mama Ngina ya marathon brother. Mguu umeumia. Lakini kwa sababu ile ni biashara najikaza. Napiga show hivyo hivyo. Baadaye nimemaliza, nishatoka kwenye stage nimerudi nyumbani, mtu akujulii unaendelea vipi ama kujulii bwana mguu ni vipi, unajiuguza mwenyewe hadi mguu unapoa. Na maisha yanaendelea, unarudi zoezi na madansa. Unaelewa? So katika safari hiyo kwanza ikafika mahali madansa zangu mimi ndo kwanza unaona kuanza ile kukufa morali ya kazi.
Kutoka toka.
Huko wametoka, naishi nao wataenda wapi? Lakini wanaambia kweli bro, kama tutaendelea kufanya kazi hivi.
Oh, as in ulikuwa uishi nao as in kwa nyumba kabisa hivi.
Mimi nilikuwa naishi nao kwa nyumba madarasa zangu. Kwani tunaamka asubuhi, tunapata cha kupata kama ni chai nini, yaani chai mkate tunapiga, maisha inaendelea.
Nimekusoma.
Sio kama unanielewa?
Nimekusoma.
Na hapo seti manager anakuja eti anatoa pesa, bwana mnakula nini? Hapana, ni mimi mwenyewe hustle zangu, hela yangu mimi mwenyewe. Ile ile tumeganya 50-50 ile yangu sasa.
Ile 50% yako sasa ndio waishi nao na dancers.
Narudi na madancers wangu niishi nao vizuri. Ile yao ambao wameganyiwa ni kidogo. Kwa sababu siwezi mwambia dancers bwana pesa yako kula wewe. Wale ni watu ambao pia wana familia yao, wameshapiga show, familia ya mamake anatarajia bwana huyu mwanangu amepiga show. Amepiga show Mama Ngina, watu wameshangilia, inaonekana akitoka pale anarudi nyumbani na kitu, alafu nimwambie pesa yake atumie, nyumbani atapeleka nini? Narudi mimi natoa hela yangu. Bro, tutaishi hivyo mpaka lini? Tutaendelea kweli? Mimi ni mtu ambaye nina malengo. Mimi tangu naanza muziki waga nasema lengo langu mimi nyumbani hadi kupeleka muziki wetu mbali, lakini tukiishi katika mazingira hayo hakuna venye tutafikisha hiyo malengo ndugu yangu. So nikaona wacha nitulie. Ndio maana unaona nilipoachana na management sikutoa ngoma. Nipo na ngoma nyingi ambazo nilikuwa nimefanya kule, lakini sikuziachia. Kwa sababu gani? Niliamua bwana, kama ni kurudi basi nirudi kivingine. Sitaki tena nianze kuchukua mziki ambao nimefanya na mtu mwingine nianze kutoa iwe mvutano, bwana mbona bwana umefanya muziki yangu bwana tumefanya umeitoa hivyo. Hapana, inakuwa sio vizuri na si heshima. Ndio maana nikaona kwanza bwana acha nitulie. Mimi nilirudi nyumbani kwa bi mkubwa. Niko na kwangu nikarudi nyumbani kwa bi mkubwa huko.
Vyuma vilikuwa vimekaza.
Sio ati vilikuwa vimekwaza kwa sababu nilikuwa nataka kurelax.
Oh.
Nikarudi nyumbani kwa bi mkubwa, nikamwelezea bi mkubwa, bi mkubwa akaniambia sawa, kama umejipa muda wa kupumzika pumzika. Lakini nikakaa sana, ikafika mahali mpaka bi mkubwa ananiambia wewe inabidi urudi studio. Unafanya nini nyumbani? Kwa sababu mwisho wa siku hichi ni kitu unachokipenda. Rudi studio. Bi mkubwa hajamaliza kuongea na mimi ndio nikaja nikapatana na Tale Tale nini, akanishtua, vipi mbona umenyamaza sana? Unaona, kwa sababu mimi naangalia napitia mitandao yako sioni kazi mpya nini umeachia. Nikamueleza situation yenyewe. Tale Tale akanipa moyo, akaniambia ni kawaida katika maisha kuna changamoto na hiyo ni changamoto mojawapo, lakini sikuvunje wewe morali kukaa nyumbani. Acha mimi niongee na Shirko alafu nimsikizie, alafu nitakurudia wewe. Kwa sababu aliuliza kama namjua Shirko, nikamwambia Shirko namjua, nishakutana naye na Shirko kabla sijaongea na Babu Tale hajaniongelesha. Shirko aliwahi kuniambia vipi, aliwahi kuniona katika meeting ya mwisho, nakumbuka ilikuwa inafanyika county, tulikuwa tumeenda, Shirko pia alikuwepo nini, watu kibao, aliniona nilikuwa mnyonge sana. Lakini mimi wasiseme, siku zote nakwambia mimi ni mkimya. Akanifuata, mbona uko mnyonge sana ndugu yangu? Njoo basi studio tuone tutafanya jambo moja mbili tatu, hata kama utarekodi ngoma moja. Kwa sababu bado huku niko katika management nyingine kinyonge nyonge. Nikamwambia haina noma, nitakutafuta bro. Ndio tukaja tukakaa muda mrefu, ndio mpaka Babu Tale anakuja ananiongelesha. Alafu akaniambia niongee na Shirko, nikampigia Shirko simu nikiwa bado niko nyumbani kwa bi mkubwa. Akaniambia njoo studio tuweze kuongea kwanza, nijue nini kimetokea, alafu vipi tunaweza panga. Hakunikurupuka tu kunichukua bwana njoo rekodi. Hapana, tulikaa tukaongea, nikakaa sana kama miezi miwili hivi ndo nikaanza kurekodi sasa ngoma yangu ya kwanza. Unaelewa?
Ni kama muda gani after ushaacha na T?
Ni muda hata tuseme hata zaidi ya kama nusu mwaka hivi. Nimekuwa nipo tu nimekaa, unaona? Muziki ipo nasikiza nyumbani.
Nasikiza na mamangu, nasikiza na ndugu zangu. Unaona, ngoma kali, lakini naambia siwezi toa hii muziki. Lakini kama ingekuwa ni msanii mwingine na mimi ningekuwa nimeshaziachia hizo ngoma. Na mpaka leo niko nazo. Na wala sijai kuamka eti nikawa na kile ila kile wacha niachie muziki, hapana. Mwisho wa siku huu ni muziki na mwisho wa siku ni maisha. Umeelewa? So hiyo yote mimi nikaja nikasahau, nikasema this is the new beginning, unaona, of the future. Lazima niinuke. Nashukuru nikashikana na ndugu zangu wa Shirko Media nini, kina Muri, kina Sofa, kina nani, walinipa moyo, sikudanganyi mimi kwenda. Walinipa moyo, nikakaa nao. Yaani muda mwingi mimi nilikuwa nalala studio yani. Kwa ajili gani? Nikikaa nyumbani nikiona madancers wangu ndo wameshaenda hivyo. Unaona, nimebaki na dancers moja kwa sababu niliambia wakati mimi niliporudi nyumbani nikamwambia kila mtu bwana, kwa sababu wanasoma, wakati nakaa nao pia wanasoma na tunafanya muziki. Nikamwambia mwenye kusoma amalize kusoma, unaona, atapata kazi, apate kazi, aendelee na kazi zake. Mwenye ambaye ana kipaji chake basi chingine kando na kudance aendeleze kipaji chake. Uzuri wakanielewa, na mpaka leo naongea nao ndugu zangu wananijulia hali. Unaona, tangu muda wote niko kwa bi mkubwa, wananipigia simu, wanakuja wananitembelea. Tulikuwa tunawasiliana kwa sababu sisi ni mandugu. Kando na kuwa tumefanya kazi, sisi ni mandugu, ni ndugu zangu ambao tumekuwa pamoja nini na nini, tumefanya vitu vingi pamoja. So nikabaki na dancer moja ambaye ni Amso. Tukakaa muda na yeye pia naye akajimix katika mziki, nikamwambia bro, fanya mziki, wacha mimi kwanza nitulie. So baada ya hapo ndo hivyo kama unavyoona, ndo mpaka sasa hivi niko hapa. So safari imekuwa ndefu na changamoto nyingi, lakini mtu hawezi jua, mtu akikaa atasema bwana, ataona bwana Dazlah ndio mbaya, bwana Dazlah yuko hivi, kwa sababu mimi sipendi kuongea. Unaona? Yeah.
Juzi ukitangazwa rasmi kama msanii ambaye uko under Shirko Media, kuna kauli pale ulisema ama wewe ulisema ya kwamba T alikuwa anakupigia vikebe. Mashabiki ama watu wengi wametoa maoni mengi sana kuhusu hiyo, wamesema kwamba umeonyesha dharau ama umemdharau T wakati kwa kipindi kile hizo mikebe ambazo unasema kwamba ulikuwa unapigiwa ndo zilikutoa na zimekufikisha pale ambapo umefika.
Sawa. Nikuulize swali.
Naam.
Before mimi nianze kuongea, before mimi nije kuongea, vitu vingapi T aliandika kwenye mtandao? Wewe ulimfanyia interview, aliongea vitu vingapi kunihusu? Niliwahi kumjibu hata kitu kimoja?
Kadhaa.
Unajua kwa nini nilisema vile? Kwa sababu nilitaka kuonyesha watu kwamba mimi sio mtu wa kuongea sana, lakini nikiongea kitu changu kina uwezo kina uwezo kufanya watu wengi wa react. Umenielewa? Kwa hivyo wasiwache, wasikae tu wakaona mimi kwamba mimi ndio mbaya. Je, wafuatilizie kenye vitu wakawa wanaandika T, je ni sawa vile? Unaona? Je, kama anavyosema kwamba bwana mimi ni mtu ambaye nimemlea. Unaona, ni sawa vile kufanya vile? Kwa sababu walikuwa wanaleta tension kwa watu, wanaleta ile ubaya, watu wanaona mimi ni mbaya. Unaona, na kwa sababu ya kimya changu sikuwahi kumjibu. Ni kweli watu wengi waliona mimi mbaya, kumbe Dazlah ndo mnoko. Mimi si mnoko bro. Mimi ni mtu mwingine nikiamua kufanya wewe kama tunafanya kazi bro, ni mimi nafanya wewe kichizi. Yaani mimi najua wewe ni mtu wangu kichizi. Hata nikasikia unatukana mahali, aliwahi kuja kutukana mkusu Vikebe bro. Mimi ndo mtu wa kwanza kumdefend na kwenda radio kupiga kelele nini bwana, hata kama napiga vikebe sawa, ni producer wangu hivyo hivyo, nitafanya naye kazi hivyo hivyo. Ni mimi huyo bro. Watu hawakuona wakati ule. Sio kama unanielewa. Kwa hivyo tuache kuweka chuki mahali nionekane bwana Dazlah ndo mbaya kwa sababu mimi ni mnyonge. Bro, nikianza kuongea nitaongea vitu vingi. Lakini sitaki kuongea kwa sababu mimi ni mtu ambaye na focus, ni mtu ambaye nimepata management yenyewe imeniambia bro, this is the time you should relax na ufanye kazi yako bro. Usikae tena na kuanza kufukuzana na watu. Usikae tena na kuanza kujenga majungu na watu. Wapo watu wengi bro wamenichukia. Mimi nimefanya na hao watu wanaonichukia bro ni watu ambao wanaongoza, walimeshanipigisha kazi kibao, mimi sikudanganyi. Nimeshaenda sijui mpaka wapi huko kupiga makazi ya bure hojo, sitisha hata shilingi.
Wapi huko?
Wewe wacha, mimi nimeshasafiri, wewe sijui twende wapi tukapiga mashow.
Wewe ubaya wako hujaogopa watu wewe. Ah basi, nani ashakupigisha show ya bure?
Siogopi watu. Siwezi taja mtu.
Ah, usiogope mtu.
Ndio nakwambia sitaji mtu. Lakini bro, nishapiga show nyingi za bure.
Azimba mlikuwa mnafikiaje mpaka kwa mnapiga show za bure?
Sawa. Kwa sababu mimi siku zote brother, wewe ukinifuata wewe ni Machampali, mimi nakuelewa. Ushanifuata mimi. Nikakwambia poa, haina noma bro.
Basi ongea na mtu fulani. Huyo mtu ukiongea na management anakuambia, inanipigia simu, ah, nenda mwanangu. So hiyo ni kujiuza.
Oh.
Unaona?
Exposure, wanaita exposure.
Exposure. Haina noma fundi, si management imesema?
Ah.
Haina noma. Bwana wanangu, tujikokote kokote jamaa, kuna dili tukalipige. Na mwanangu tutakesha mwanangu kufanya mazoezi. Sawa? Lakini baadaye inakuja mahali mtu anakukosea heshima, anaona kwamba labda anakufanya kama umekuwa mtumwa wake, ameshakutumia. Alafu baadaye anaja kwambia eti bwana wewe unadharau. Mimi nadharau kivipi? Wakati wewe uko ukiniambia nifanye jambo lako nafanya.
Nikuulize kwa roho yako wewe, unaamini kwamba T anapiga vikebe?
Kimimi, okay, vikebe inakuja wapi? Inakuja kulingana na quality ya mziki wake. Mimi nimemdefend na sikudanganyi, watu waliongea, na hata mimi kama msanii unaona, nilikuwa nahisi kwamba hichi anachofanya sawa, anapiga beat nzuri tofauti, lakini mlio wake unakuwa ni haustahili kuwa hivyo. Yaani kulingana na level ambayo tunatoka kwenda sisi sio hivyo. Ndio maana nikafika wakati nikamwambia inabidi sasa uungane na maproducer wengine ili muweze kufanya kazi. Zigizaga umeshaisikia? Zigizaga kaifanya T, mastering ni bwana nani?
Ilifanywa na nani?
Ina lebo ya Kubwa Studio.
Techniques.
Sawa. Kide Kide ngoma ilikuwa iende mbali, akaambiwa inabidi ngoma ifanywe mastering vizuri, kwa sababu katika ukiangalia Trace wanakagua mziki, tulipe nanio director yule aliwahi kupeleka sijui MTV, lakini audio ikakataliwa kwa sababu haiko sawa kimastering. Akaambiwa, lakini kwa sababu ni mtu ambaye ashajiwekea bwana ndio hivi, ama labda alihisi kwamba da, mbona mimi naambiwa hivi, ikashindikana, ikabidi Kide Kide imekwenda hivyo kama ilivyokwenda. Sawa, ni ngoma kubwa, lakini je, jiulize, ingekuwa imefanywa mastering sawa sawa, sasa hivi Kide Kide ingekuwa tuna
Hiyo ndio maana Bangereba ilibidi Tote ingize mkono.
irudiwe kwa Tote.
Ah, ile remix yake. Aha.
Ushaona?
Ah.
Kwa hivyo tusiwe wanafiki. Unaona? Hapa lengo ni kwamba kazi zilikuwa zifanyike kwa malengo yale ambayo tumepanga. Maana sisi tuna malengo ya kufika mbali. Mbona tusiishi kimalengo? Mbona tusifanye kazi kulingana na malengo yetu?
Wewe na T kando na kuwa na kama producer msanii ama manager na msanii, mlikuwa marafiki na pia mlikuwa kama ndugu.
Tumetoka mbali sana.
Mlikuwa kama ndugu.
Sisi tulikuwa kama mandugu, family kabisa.
Ah.
Tunatia anakuja kwa mamangu, naona tunakaa home sote wakati huo tuko Likoni, mimi naenda kwao pia. Unaona? So nadhani tuseme tulikuwa mandugu yani. Tulikuwa tunafanya vitu vingi kwa pamoja, nini na nini. Yaani tulikuwa ni poa tu.
Katika haya yote hautamani maybe wewe na T muje mukae musolve hizi issues, as in yani muishi tu in peace, hata kama mtashindwa kufanya kazi kwa pamoja, muishi tu in peace.
Pia mimi sina shida na T. Mimi ningekuwa na shida na yeye bro. Ingekuwa ni daily mimi wakati ule anaandika kwenye mitandao, hata mimi pia ningekuwa namjibu. Lakini mimi sina shida na yeye. Labda yeye ndo ana shida na mimi. Unaona? Lakini sasa hivi huu ni wakati bwana tufanye kazi. Yeye anafanya kazi, mimi nafanya kazi kivyangu, na niko na timu ambayo tumeshirikiana, ambayo tuna malengo ya kufika mbali, tunafanya kazi na yeye pia nadhani ana timu yake, ana watu wake wanafanya kazi. Sasa ni muda wa kufanya kazi. Ni muda wa kufanya sanaa yetu ifike mbali. Tuache majungu. Sio kama unanielewa? Tuache majungu na kukaa na kuongea bwana kila masaa kulaumu Dazlah kafanya hivi. Wakati mimi siongee kuhusu wewe, sijakata siku moja kwenye mtandao mimi nikaandika kuhusu wewe. Mbona tuishi katika mazingira hayo?
Unajua bro, before niongee na T ama niongee na wewe as in kwa interviews, kuna kipindi fulani nijaribu kufuatilia hizi vitu chini chini, nikapata fununu fulani ama kuna mtu akasema, wewe wajua hawa watu wawili katika hii bifu yao kimziki watasema yote yote hao watasema, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna mtu alivunja bro code. Yaani mmoja wenu, sitamtaja ni nani, but mmoja wenu alilala ama alidate sister mwenzake.
Sister. Sijui jambo hilo, siwezi liongelea. Unajua mambo ya relationship bwana.
Mimi sijaipatiliza relationship ya mtu. Hata kama kuna mtu alidate ama labda yeye alidate na sister yangu, mimi nilidate na sister yake. Hizo ni mambo mengine personal ambayo siwezi ongelea. Umeelewa? Na ni mambo ya kawaida. Unaona? Kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamume. Na masista unajua ni wanawake. Unaona? Kwa sababu hisia zinakuja, zinaweza kuja popote za mapenzi, na mapenzi yanakuja yanaweza kuwa popote pale. Unaona? Kwa hiyo siwezi kuona kama hiyo ni issue inaweza fanya ati mimi na T tuwe tumekosana, tumekosana kufanya kazi tu kwa sababu ya kwamba yuko na relationship na sister yangu ama mimi niko na relationship na sister yake. Unaona, ni mambo ya kawaida hayo.
Naweza kuwa wachukulia hivi lakini achukulii hivi.
Itakuwa ni yeye.
Tukija hapo kwa relationship huwa unachukuliaje watu wakisema Dazlah alitupa mbao kuachana na Liz?
Kwani mimi nilikuwa katika biashara na Liz eti kwamba mimi bwana nampenda Liz kwa sababu ya hii kitu fulani fulani fulani? Hiyo ilikuwa issue yetu ya mapenzi sisi, unaona? Kwa hivyo watu waache kusema kwamba bwana Dazlah alitupa mbao, alitupa mbao, kwani mimi nilikuwa nafanya biashara pale ndugu yangu? Hapo ndo tunapokosea. Wao watu wanaosema hivyo labda wanaona labda wao walikuwa wanahitaji kwamba mimi ni bwana nakaa na Liz kwa maslahi fulani. Hapana. Zile zilikuwa issue zetu mimi na yeye. Unaona, ile ilikuwa mahusiano yetu mimi na yeye, tunajua penye tulitoana na tunajua penye tulipelekana. Umeelewa? So wache kujenga ule uhasama bwana ulitupa mbao. Mimi sikuwa kwenye biashara pale ndugu zangu. Hilo ndo mnafaa muelewe. Watu wengi wao wanafikiria, wakikaa wanafikiria bwana pale angeshikilia pale.
Alikuwa yakatiwa pale.
Kwa bwana yukatiwa. Saa ngapi ndugu yangu?
Lakini mliachana kwa nini? Mlikuwa mmependana na mlifunga ndoa, si ndio?
Ulikuwepo kwenye ndoa?
Wewe ngoja nikwambie.
Uliona ndoa? Uliona ndoa?
Ngoja tulia. Achana na mimi.
Uliona ndoa? Nikuulize swali, uliona ndoa?
Niliona cheti cha ndoa.
Ulikiona? Kabisa? Kiko wapi nionyeshe?
Si, picha.
Kiko wapi nionyeshe cheti cha ndoa?
2016 kitambo bro. Hebu ngoja tueleze.
Sikiza.
Ni kweli mlioana?
Wajua tuache kutengeza vitu ambavyo watu vijui. Umeelewa? Sawa, mimi kwangu mimi sioni shida kwa sababu ndio vizuri watu wakiniongelea na ndio ninapopenda mimi watu wakiniongelea, haina shida. Mimi napiga kazi. Muhimu ni kwamba mashabiki wapate kazi na wapate mziki, sawa? Tuache kutengeza vitu. Umeelewa? Na kabla hujatengeza kitu, tafuta mtu mmoja. Sijui kama unanielewa. Niulize bwana, ilikuwa kwanza kabla hujafika na kuviongea, bwana vipi? Mbona nasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe umesikia lakini hujafuata mimi ukaniuliza.
Kweli.
Unaona? So tuache kutengeza majungu, tuache bwana eti bwana kukubembea na majina ya watu. Mimi nimeona sasa hivi kuna watu sasa hivi nimeachia EP inabidi wanabembea na mimi tu. Yaani kila mtu akifanya jambo ni Dazlah. Kila mtu akifanya hivi ni Dazlah.
Una nyota.
Sawa, sikatai, lakini hapa la muhimu jamani ni tufanyeni kazi, tufanyeni mziki. Unaona, tufanyeni mziki.
Industry ya Mombasa ama ya Kenya kwa ujumla, unaona inapungukiwa na nini?
Okay, kitu kimoja mimi nadhani ni kufanya kazi nzuri, ama tuseme kazi tufikirie mbali zaidi, tusifikirie nyumbani peke yake. Unapokuwa unarekodi mziki kama msanii, fikiria huu mziki ambao unaofanya ni mziki wa kufika sehemu gani. Unaona? Unafanya mziki ambao nyumbani wataukubali, kwa sababu nyumbani ni nyumbani siku zote. Na tu tunafanya mziki pia ambao unajua nje kuna watu watauelewa na kusikiliza. Ndio maana mimi sikurupuki eti nimeamka leo nimeenda kwa Shirko, nimeambia Shirko nipigie bwana beat ni rekodi leo, nikamaliza ngoma nzima leo kwa leo. Kando na hapo nyuma. Hapo nyuma mimi nilikuwa nikienda studio sikudanganya na rekodi ngoma leo na inaisha leo. Lakini sasa hivi tuseme Shirko amenifunza muziki unatakiwa na hautakiwi kuwa hivyo. Unaweza rekodi ngoma ukamaliza leo, lakini bado ikawa ile ngoma haijafikia pale malengo yako unataka ifike. So inabidi ukae zaidi na zaidi ile ngoma ili ije iwe kubwa, ile ngoma ifikie malengo unayohitaji wewe. Unaona? Kwenye hii miaka tuseme miaka mitatu ambayo nimekaa kimya, watu walifikiri kwamba Dazlah labda amekaa tu, hana kitu anafanya. Wengine wakaanza kusema kazi kwenda studio na kupiga picha. Nilikuwa naziona.
Si ulikuwa tupostia, tuona picha lakini hatuoni, hatusikii muziki.
Umeelewa? Bwana Dazlah anakwenda kupiga picha, kazi yake.
Twende nalo.
Ushaona? Watu wanasema bwana Dazlah bwana ameenda Shirko Media kazi kupiga picha.
Tulikuwa tunaziona social media.
Unaona? Lakini kwenye zile picha hamuoni zile picha inasemaje. Nyinyi mnaona tu kwamba nimepiga picha. So kwa hiyo miaka mitatu nimekuwa najifunza vitu vingi sana. Unaona, kitu kimoja ikiwepo kwamba ni subra. Unaona kwamba kitu chote mimi nitakachoona, nitakachosikia nisikurupuke tu. Unaona, na kuanza kuingia sijui kwenye mitandao, ama labda na kuanza kukaa sasa nikutafute machampani, bwana nimesikia mtu fulani ameongea hichi, njoo na mimi pia nataka kuongea. Hapana. Unaona? Kwa sababu naamini kama mimi sina shida na mtu ama sina shida na mtu akisema kitu kibaya kuhusu mimi, mbona mimi nirudi nianze kumjibu yeye? Ina maana yeye ndo mwenye shida na mimi.
So hii EP imetoka, kuna video zitakuja.
Ya video zitakuja video na naamini tutaachia lyric video alafu tutaachia official video.
No. Alafu baada ya EP
Ziko ngoma nyingi tu.
singles as in utakuwa hivyo ama ni album inakuja?
EP sasa tutajua kwa sababu ngoma ni nyingi, so tutaamua labda kama tunaweza kuachia EP nyingine ama niachie single ama niachie album, kwa sababu ngoma ni nyingi.
Tukimalizia tu nimekumbuka kitu kitambo before uende Shirko Media ukiwa na T ulienda Wasafi ukapiga picha kule. Watu wakasema yani ulifunga safari uende ukapiga tu picha na ile lebo ya Wasafi. Gebe biashara hii ikaisha. Kwa sababu hatukusikia, ngoja, hatukusikia umerekodi, hatukusikia sijui umefanya nini.
Sikia.
Yaani wewe na Wasafi tulikuona pale tu kwenye ile logo ile basi.
Wewe, sikia hapa nimekwambia nini? Mimi nikifanya kitu watu wanaongea sana. Wewe katika wasanii tumekwenda wasanii wengi, nadhani kulikuwa na wasanii wengi pia wamekwenda.
Fates pia alienda.
Umeelewa? Si wao pia walipiga picha. Mbona wao hawakuongelewa?
Lakini sasa tuambie
Mbona nirudi niongelewe mimi ndugu yangu? Kwa nini wewe mimi?
kwa sababu ulikuwa imba kama Diamond.
Sio kwa sababu nilikuwa naimba kama Diamond. Okay, kando kando, sio kwa sababu nilikuwa naimba kama Diamond. Tuseme mimi nina damu ya kunguni. Kwamba mimi nikifanya kitu watu wanapenda wabembee hapo hapo. Na hao wengi waliongea, walirudi huko huko mzee, wakafanya kazi huko huko. Na wengine waliongea sana bro. Sikudanganya. Na wakarudi wengine wakafanya kazi huko huko, wakarudi wengine wakaanza kunanio pia wao wataka kwenda nanio Wasafi. Lakini yote 9 10 brother. Uhusiano wangu na wale ama na meneja wa Wasafi ni tofauti na wasanii wengine. Ndio maana yeye ana appreciate kitu ambacho ninachokifanya.
Babtale.
Umeelewa? Ana appreciate kitu ambacho ninachokifanya.
So ulikuwa umeenda kufanya nini ile siku?
Mimi nilikuwa nimeenda kibiashara.
Biashara gani?
Kwa sababu wakati huo ilikuwa inafunguliwa Wasafi.com. Kitu kingine pia Tale ilikuwa anahitaji ili anione, unaona, kwa sababu tulikuwa tunaongea, akaniambia njoo huku, unajua ukija huku pia muziki unatakana hivyo, mtu unatoka unatembea sehemu tofauti, unakutana na wasanii.
Ile app ya kudownload nyimbo.
Sio lazima nitoke mimi eti bwana nimeenda Wasafi, nimeenda kupiga collab, ama sio nimeenda Malindi kutembelea studio, lazima niende nikarekodi. Naweza kwenda kutengeza urafiki na wasanii.
Ile ku create rapport tu ikotokea idea ya kazi
Nijue wanafanya kazi vipi na mimi nitafanya kazi vipi. Sijui kama unanipata point yangu.
nimekupata.
Sio kila masaa ukikaa na msanii au kupiga naye picha kwamba tufanye collab. Unaona? Diamond ni msanii mkubwa, ameenda amekutana na wasanii wakubwa Marekani, amepiga picha nao, amekaa nao, amepiga nao story. Kuna kazi labda imetoka sasa hivi? Haijatoka. Lakini labda baadaye katika vile kukaa na kuelewana na kuongea itajenga wao ukaribu wa kuweza kufanya kazi na urahisi. Unaona? Hebu tusikae tu ngoje bwana hati kama msanii wacha mimi leo nitoke niende Wasafi kwa ajili ya kufanya collab. Uongo. Unaona? Na kama kazi ilikuwa hapo ifanyike, lakini tukapewa masharti kwamba hili jambo linaenda kufanyika lakini lisisemwe mahali. Lakini mwenzangu sasa alikuwa hapo na yake, alikuwa na watu wake, akamwambia bwana Dazlah, unajua nataka kufanya hivi. Yule aliyemwambia yeye akajipeleka kule kama meneja Dazlah, wakati hatuna mahusiano meneja wala nini. Simu ikavutwa, jamani, kuna mtu fulani amepiga simu hapa anaongelea kuhusu issue ambayo tumepanga Dazlah na msanii fulani wa studio. Mbona hiyo issue imefika kwa mtu mwingine ambaye hatumjui? Nikakosa collab brother.
Hebu ngoja tueleze vizuri, acha kuficha ficha.
Nataka nieleze vizuri vipi?
Tueleze vizuri, mbona tuficha ficha?
Wakati wewe unataka nieleze vizuri.
Ulikuwa ufanye collab na msanii wa WCB.
Eh.
Alafu T akaambia mtu fulani kama siri. Pole pole, si ndio?
Alafu huyo mtu akapiga simu huko kwamba yeye sijui anataka kusimamia video, sijui na akapiga simu huko kule akamind mchizi.
Akajifanyisha yeye ni
Unaona?
oh, yani aliongea biashara yake lakini akataja yako.
Hiyo hiyo yangu na naongelea kule kama nani?
Oh, na oh.
Wakati yeye imuhusu tuliambiwa tuinyamazie tufanye, tukapewa masharti bwana, tutafute kitu fulani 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 ili kitu kiweze kufanyika.
Ilikuwa mmeambiwa mtafute nini?
Ikawa ngumu, haikufanyika.
Pesa. Unajua, ngoja bro, ukienda kwa mganga kuna vitu utaambiwa pesa ama mimi utaambiwa kuku.
Wewe sikiza, wewe utafanya collab, tuseme wewe sasa hivi mimi ni msanii, nataka kufanya collab.
So.
Collab inaenda bila kufanya pesa. Kuna vitu vingi vinahitajika, kuna video, kuna expenses, unaona?
Yeah.
Kwa sababu mziki ni wangu na mimi nimehitaji kile kitu, lazima nigharamikie sehemu fulani.
Oh. So ilikuwa ni azini wanakulipisha ama ni vitu fulani ufikie kwa viwango fulani?
Hata nilikuwa silipi bro. Bwana wewe fanya kitu fulani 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 ndugu yangu, tufanye hii kazi iende.
Oh. Nakupata.
Hadi nilikuwa nasaidiwa.
Ah, nani huyu jamaa?
Nilikuwa nasaidiwa.
Najua kumtaja hautamtaja, huna roho hiyo.
Sina roho hiyo.
Tupatie wafanya kazi gani sasa hizi?
Nani?
Huyu jamaa mwenye alienda huko ni msanii?
Si msanii ndugu yangu, si msanii wala si maneja wa msanii.
Ni manager msanii? Ni radio presenter?
Hayo ni mambo yao wenyewe, walikaa. Ushaona?
Ni radio presenter?
Vikafika kule ndugu zangu, basi mimi nikakosa kolabo na hiyo haikuniuma, unaona?
Organizer event? Ni producer?
Maisha yanaendelea, wewe tulia. Mbona unataka kuchokonoa vitu vya watu?
Tutaje tu iishe. Oh, ukimtaja mimi namaliza na nazima kamera. Huyu jamaa anafanya kazi gani sasa? Taja kazi peke yake anayofanya basi.
Mimi siwezi mtaja. Umeelewa? Tuache kutengeneza majungu. Mwanzo nimesema tusitengeze majungu. Mimi leo nikikaa nikisema naweza kuongea kweli ama naweza kuongea vitu vingi itakuwa haijengi. Unaona? Itakuwa bado tunabomoa, lakini lengo letu hapa sisi ni kujenga.
But bro, na roho ngumu sana.
Sawa?
Unajua watu wengi ambao ikitokea kwamba akifanywa kitu kama hicho, sidhani kama ni mtu angewahi kunyamaza ama asinge ama revenge vipi wewe?
Bro, sikiza bro. Bro, mimi nina roho nyingine tofauti sana bro. Sikudanganyi. Ndio maana nikakwambia mimi nikiamua kufanya kazi na wewe nakufa na wewe. Lakini kuna mali nikifika nikiona nimefika kutani, sitokuombea kitu, sitokuzushia, sitorudi tena, sijui nikaanza nitembee kukuongelea, sijui kusema nini na nini. Mimi nitakaa nitulie, ni relax, niangalie mchezo unakwendaje, nifikirie kitu gani cha kufanya, plan B ni gani, plan C ni gani, vipi naweza fanya hii kitu ama naweza rekebisha kiupande wangu nikajitengezea mimi ndugu yangu, kwa sababu mimi nina lengo moja tu. Lengo langu mimi ni kupeleka mziki wetu mbali. Wao waliweza, kwani sisi tusiweze? Na hatuwezi weza kama tutakaa kila masaa na kuchongeana majungu. Sawa, lazima tusapotiane kwa njia nyingine au mbili. Sijui kama unanipata point yangu. Mimi sina ubaya na mtu bro, mimi ni mtu mwingine mkimya sana. Nadhani hicho ndio kinafanya watu wanasema mimi nina kiburi, kwa sababu si mtu wa kuongea sana Machampali.
So saa hizi yale ya kupita yalipita. Maybe Tale Tale anajaribu kufanyaje tena mfanye kazi na wale wasanii wake kule?
Hatujakaa, lakini kwa sasa hivi mimi na focus sasa hivi na kazi zangu bro. Na focus na kazi zangu, na kama itakuja tokea baadaye inshallah tukija tukionana, labda tutajaribu kama management pia wataongea naye. Kama kuna issue yote management wao wenyewe kama wamefikiria kuna jambo tunaweza lifanya, wacha tuongee na bosi, wataongea na bosi nini, wanajua venye watakavyo, watajua wenyewe watakavyoongea. Unaona, lakini naweza sema Tale Tale ni kati ya watu ambao walinipa mimi moyo wakati nilipokuwa niko peke yangu, sina mtu wa kunishika, sina mtu wa kunipigia simu, kwa sababu nilisema kitu kimoja wakati mimi naanza mziki, unaona, nilianza peke yangu, nilitoka nyumbani nikaenda kwa Mobis, unaona, nikarekodi ngoma yangu ya kwanza inaitwa Kiduche, nilikuwa peke yangu. Sawa. Mbona leo nirudi watu wamenyamaza, hawanijulii, hawanifuatilizii, wakati wao katika vitu vyao walikuwa wananipigia simu na wafanyia vitu vyao, hawana habari na mimi.
Mbona leo tena nirudi tena nianze kutafuta watu? Ina maana kwenye hii safari lazima mwenyewe nijifikirie kwamba nataka nini, lazima mwenyewe nijifikirie kwamba vipi safari yangu naweza iendeleza ili iweze kufika next level bro. Ndio nikaamua nitulie kwanza, ni relax. Mpaka anakuja yeye ananiongelesha, ananipatia morali. Bwana, ni wakati wa wewe kuamka sasa na kufanya kazi. Mamangu mzazi niko naye ananilia daily, nenda studio kafanye kazi, kwa sababu kila unapozidi kukaa hapa dunia ina mambo mengi, hauwezi jikuta utajiingiza katika jambo gani wakati wewe ni mtoto wa kiume. Yaani ukaenda studio hivyo hivyo, nenda tu kakae pale studio. Ukishakaa studio pale, kuna vitu vingi vitatokea, huwezi jua mambo ya Mwenyezi Mungu, unanielewa? So ile ilifanya mimi ikanipatia morali, nikaamini da, mwisho wa siku kama wale watu muhimu ambao nipo nao katika maisha yangu, ambaye ni mamangu mzazi ameniongelesha jambo hili, basi ina maana mimi sistahili kugive kwa sababu yeye hajavunjika morali na mimi anaaminia kipaji changu tangu naanza, mbona leo nije nivunjike morali?
Kabla tumalizane na Dazlah, naomba tu usubscribe kwa channel hii ya Machampali Media, exclusive interviews kawaida, si unajua hapa ndo nyumbani, jungu kuu la habari za burudani zikitokea tu hapa ndo mahali kwa kwanza ambapo utaweza kuzipata. Dazlah, waambie watakupataje?
Mimi utanipata Instagram kama @dazlah_, niko Facebook, nenda pale like page yangu ambayo ni Dazlah, alafu subscribe YouTube channel yangu inakwenda kwa jina Dazlah. Tuseme kila mahali unanipata kama Dazlah tu.
Dazlah andikwaje?
DAZLAH, Dazlah.
Wapatie kapela. EP lazima isikie live kwa mara ya kwanza. Ladies and gentlemen, for the first time. Wapi?
Ehe, nashukuru umejileta mwenyewe, je, una muda tuonge? Duku duku ili la kuhusu wewe, mwambie huyo bodaboda kungoje. Kila siku na kunyamazia, nikisema kweli unanunia, nishachoka kukuvumilia, leo ndo nakupa vidonge vyako. Oh. Siku nilivyokupata niliona raha, niliapa niepuke kara. Ah. Kumbe umeficha makucha tena ya balaa, ipo siku tanipa jeraha. Ah. Mamio, mamio, mwenzio mimi nina moyo wa kioo, mbona unataka unitoe roho? Maana maji yameshanipalia kwenye koo. Mamio, mamio, mwenzio mimi nina moyo wa kioo, mbona unataka unitoe roho? Maana maji yameshanipalia kwenye koo. Naogopa, naogopa nisije kufa kisa mapenzi, naogopa, naogopa, naogopa unavyoninyanyasa siwezi, naogopa. Wow, ni DAZLAH Kiduche hapa aka The Future, The Future EP umetoka. Yo, what up?
Ndo mimi sasa. Yeah. What's up my people? This is your boy Machampali aka the Blog Excellency aka the four time Ha?
Oya, imba kidogo mwanangu. Imba kidogo.
Ah, utaacha mziki. Ngoja, mimi naweza kuimba. Ngoja, ngoja uone mistari yangu leo nimeikramu hiyo. Hii ni do ido do re mi fa sol la ti do. Ukitaka Dr. Vina kartamu. Ah.